Bwana Yesu asifiwe na Safina. Mimi ninaitwa Ida Jafet, mume wangu anaitwa Jafet Justin, na wote tuko mahali hapa leo na watoto wangu wote. Mimi wana Safina, nilikuja madhabahuni Safina nikamuomba Mungu, ninakuomba mtoto wangu wa mwisho akapate nafasi ya kusoma Nairobi, sitaki ende mahali pengine, maana ninajua hakika wewe ndio Mungu wangu. Nikasimamia lile neno la Kutoka 14:14. Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Niliendelea kusimamia lile neno.
Alafu ikawaje sasa?
Mungu akanitumia mfadhili kutoka Kenya, akaja nyumbani mwenyewe. Akaniambia, dada, mimi nimekuja tu kukuambia umwandae mtoto wako, kuna mtu amesema nakuja kumchukua. Mtoto wangu alikuwa bado ni mdogo, alikuwa na miaka 3 kasoro.
Wewe ukamtoa Kenya.
Nilimtoa, anasoma Kenya.
Kwa hiyo sasa hivi anasoma.
Ushuhuda mwingine, ninamshukuru Mungu, mimi pamoja na familia yangu nimebaki na watoto wawili na mume wangu. Tuling'ang'ana na haya maombi ya Esther. Tulianza kufunga sisi kuanzia Jumatatu na mkesha wote tulikesha na watoto wangu.
Unaposema umebakia na watoto wawili unamaanisha nini?
Nao watoto wawili ndio niko nao, mwingine ndio yuko Kenya, nao watatu.
Kwa hiyo unaposema wamebaki una maana unataka wasome na wao, sio?
Wanasoma tena, wanasoma private. Ninamshukuru Mungu kwa
Private maana yake nini?
nitawaambia siri ya mafanikio yangu baada ya hizi shuhuda ninazotoa hapa. Kama nikishuhudia hapa kuanzia saa hizi hata itafika saa 10.
Fupisha, fupisha tafadhali. Waambie private ni shule ya binafsi.
Private ni shule ya binafsi. Yaani kwa kweli kazi yangu ni ndogo. Mimi ni nesi tu na kaduka kadawa kadogo, lakini Mungu ananitendea hivi. Nitawaambia siri ya mafanikio yangu. Ushuhuda mwingine
Siri si kwa Yesu sasa umeshawaambia?
hapana.
Au kuna siri nyingine?
Kuna siri nyingine.
Sisi tunataka tusikie sasa.
Hiyo siri, wanasafina wenzangu, hiyo siri, fungu la 10 msisahau. Sadaka ya mnara msisahau. Sadaka ya shukrani msisahau. Nimekuwa nikitoa tu natoa, nikisikia toa natoa. Wakati wa asubuhi ile maombi ya nchi natoa, jioni ile dhabihu ya jioni natoa, ninatoa nikiuza, ni kama nimeuza 10,000 nampa Mungu 1,000 yake, kama nimeuza 20 nampa 2,000 yake. Nimekuwa nikitoa, hata mengine simshirikishi mume wangu, nimekuja naye, naomba Mungu anisamehe kama ni dhambi mbele ya hii madhabahu, simshirikishi hata kidogo. Mwaka jana Mungu akanipanua mawazo.
Aise, huyu mama ni hatari kweli kweli.
Naomba. Mwaka jana Mungu akanipanua mawazo, nikasema hivi, nikienda kulima, nikaenda nikalima heka 3. Nilipolima ile heka 3, nilivuna gunia 52
52 za nini mama?
za mahindi.
Aise,
Nilimtolea Mungu kwa uaminifu.
kwa uaminifu.
Nilimtolea Mungu kwa uaminifu. Nikamwambia Bwana, sitakula kabla wewe hujala. Malimbuko fungu la 10 nilimtolea na shukrani, nikatoa kusafina, nikatoa kwenye kanisa ninalosali, nikatoa mpaka nikamwambia Mungu, kama nimezidisha naomba unisamehe.
Sikia. Haleluya. Haleluya. Naona unapata somo hapo. Sikiliza. Hujakosea kutoa kwa sababu Biblia ninayosoma inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Wewe umetoa vitu vya Mungu, kwa hiyo umefanya kama ambavyo Mungu anataka. Naomba ufupishe sasa mama, kumbuka wenzako wako hapa na bado mambo ni mengi. Karibu.
Mwaka huu Mungu amenipa heka 8, na hii heka 8 nilisikia sauti ikaniambia acha, usiongeze, usiongeze. Mwaka kesho nitalima heka 30. Nilikuwa na huo uwezo wa kulima heka 30, lakini Mungu mwenyewe aliniambia kwa sauti, nikasikia kabisa, akaniambia usiongeze, lima tu heka 8. Na hizo heka 8, heka 4.5 nililima sehemu ya maji, na hizo heka nyingine sikulima sehemu ya maji. Hiyo sehemu ya maji nina uhakika, na hiyo sehemu ambayo ina maji na uhakika wa maharage. Ni Mungu ametenda hayo yote, na nitamtolea, nitamtolea. Mwaka kesho naamini atanipa heka 30.
Sifa na heshima. Mama, sifa na heshima tumrudishie nani? Mama, tafadhali sana, hii ni redio na kuna mambo mengi ya kufanya. Watu tumekuelewa sana na hata mimi nimekuelewa.
Na kwamba umetufundisha jambo kubwa sana kwa habari ya utoaji, na kwamba kama tulikuwa tunamwibia Mungu, sasa hatutamwibia Mungu tena kwenye eneo la utoaji. Sasa fupisha, maana sitakuruhusu endelee tena. Karibu.
Jamani, nikishuhudia mpaka jioni simalizi. Sifa na utukufu namrudishia Mungu wa Israeli. Ombeni taifa la Israeli, linabariki, linabariki. Nimekuwa nikiliombea, nikiombea na watumishi. Usisahau kuombea watumishi. Ninaomba asubuhi, mchana na jioni. Nikiwa kazini kwangu watu wanasema ule nesi anachanganyikiwa, lakini nachanganyikiwa kwa Bwana Yesu. Sifa na utukufu.
Haleluya! Piga makofi mengi kwa ajili ya huyo dada.